Wizara ya Nishati na Madini imesema vijiji vyote nchini vitaunganishwa na nishati ya umeme kupitia wakala wa nishati vijijini REA awamu ya tatu kuanzia Julai mwaka huu. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medadi Kalemani wakati akijibu hoja za wabunge katika kipindi cha maswali na majibu bungeni mjini Dodoma. Tuungane na Mbozi Katala kwa taarifa kamili.
Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medadi Kalemani amebainisha hayo wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Joshua Nassari alitaka kujua ni lini nishati ya umeme itawafikia wananchi waliofanyiwa tathmini na mkandarasi wa REA.
Kwa hivyo ni lini wananchi hao ambao tayari ramani zishapita kwao na mashimo yakachimbwa alafu yakaachwa na mazao yakakatwa, ni lini wanakwenda kufungiwa umeme?
Asante
Hapo ni Mheshimiwa Waziri Njani, Mulala, Kilinga na baadhi ya maeneo mengine.
Jibu la uhakika kabisa ambapo waheshimiwa wabunge tumekuwa tukiwaambia kwamba REA awamu ya tatu inakuja kusambaza umeme kwenye vijiji vyote, na REA awamu ya tatu inaanza mwezi Julai baada ya bajeti yetu kupita mwaka huu. Kwa waheshimiwa wabunge ni kuanzia mwezi Julai, mwezi inayofuata maeneo yenye mashimo na yenyewe yenye mashimo yatapatiwa umeme kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu mara baada ya bajeti yetu kupita.
Aidha, Dr. Kalemani amesema tatizo la mgao umeme kwa mikoa ya kaskazini na magharibi litakwisha mara baada ya kukamilika kwa mradi umeme wa kilovoti 400 wenye urefu wa kilomita 1148.
Kweli kabisa, karibu nchi nzima, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio Geita tu, umeme bado unakatika katika. Na suluhisho la kukatika kwa umeme kama tulivyosema, miji ya Geita na maeneo ya kanda ya Ziwa pamoja na maeneo mengine itapata sasa umeme wenye kilovoti 400 unaotoka North West Grid, unaotoka Mbeya, unaopita Sumbawanga, unaopita Mpanda, utakuja Kigoma, unakwenda mpaka Nyakanazi na baadaye Geita. Na umeme huo huo utatoka Geita kwenda Bulyanhulu na utatoka Bulyanhulu kwenda maeneo ya Biharamulo.
Katika hatua nyingine, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage amesema serikali imeanza mikakati ya kufufua viwanda 37 vilivyofungwa pamoja na kuboresha vingine 24 vinavyozalisha chini ya kiwango.
Nitakuwa kwenye position ya kuwaeleza kabla ya nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha unaoanza kwamba hizi ni mbivu, hizi ni mbichi, lakini viwanda vyote vinafanya kazi. Na niwaeleze wote waliochukua viwanda wanakuja kwa msajili wa hazina na wametoa program namna ya kutengeneza. Program sio moja. Ili swala ni la kimikataba. Wana mikataba, tunahakikisha kwamba tunakwenda kwa mikataba. Kuna viwanda vingine vilishindwa kufanya kazi kwa sababu ya ushindani usio sawa. Ndio maana tunaweka mazingira wezeshi kwa kuzuia watu walikuwa na dampu bidhaa hapa.
Naye waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Mwigulu Nchemba amesema serikali imedhamiria kuinua zao la mafuta kwa kuhamasisha wakulima na kutoa elimu juu ya zao la alizeti na michikichi. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.